Ya vipi? Hey, karibu kwenye Mkwaju Mmoja. Hii ndo show ya kibabe, show ambayo inakusongezea habari za mitandaoni, habari za kona zote za burudani, lakini pia habari za umbea zote kwa karibu. Inaitwa Mkwaju Mmoja. Kwenye Mkwaju Mmoja mi ndo host, niite Chatu mara tatu. Hapa habari ambayo ina trend kwa leo ni issue ya msanii ama wasanii wetu wa kike ambao wametrend sana tu kuhusiana na mambo ya muziki, lakini pia mahusiano. Baada ya Nyota Ndogo kutoka Coast ya Kenya kuweza kujipatia mzungu ama kuweza kutangaza mahusiano yake na mzungu, hii imetrend pia kutoka Bongo, msanii mkongwe pia Ray C ameonyesha mzungu wake ambaye wame fall in love kwa kipindi na sasa hivi amemweka wazi kwa mashabiki wake. Ray C ameanika wazi tu picha yake na mzungu huo wa kila good times wakiwa pamoja huko Ulaya kwa mambo yao binafsi. Je, unahisi kwamba issue ya wasanii wetu wa Bongo Flava, wasanii ambao wanatoka East Africa wanafanya kitu kizuri wakati wanafanya mziki na mwisho wa siku wanakuwa wana trend na mahusiano ya kizungu, ama inakuwaje wanakuwa wanazingua kwa sababu pia wanaacha Waafrika ambao wana nafasi nzuri ambao wanaweza wakawa na kwenye mahusiano na wao, au unaonaje issue ya wasanii wetu na wazungu, au ndio wazungu na wasanii wetu, inakuwaje? Ray C, jamani, mashabiki wake pia wameweza kumwandikia kwenye social media zake wakimtaka have good times na mzungu wake, lakini pia wengine wamemrai, wamemtaka aweze kuchagua mume kutoka Afrika yetu hii, haswa East Africa ama Tanzania nyumbani kwao kama inawezekana. Je, wewe unaionaje hii hali ya Ray C au wasanii wetu kuwa wanatoka na wazungu? Iko freshi? Huu ni Mkwaju Mmoja, niite Chatu mara tatu.